Miguu, anachezea timu ya Barcelona Queens na timu ya taifa ya Twiga Stars. Karibu Bi Seti.
Asante.
Bibi Seti, unaweza ukatupa historia yako kidogo na kwa ufupi?
Mpaka kufikia hapa nilipo, nina mengi moyoni mwangu, ninaweza kuyawasilisha kwa njia ya igizo.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tuangalie historia ya Bibi Seti.
Seti, si unajua kwamba baba yako hapendi na hataki kukuona kwamba unafanya hivyo vitu, na ndio maana nakwambia uvifanye kwa umakini. Au unataka baba yako anionaje?
Unanisema?
Shikamoo baba.
Marahaba. Umetoka wapi?
Kwenye mazoezi
Ni mazoezi? Mazoezi gani?
ya mpira
Saizi. Naona unasapoti ujinga wa mwanao. Kwanza alama yuko wapi?
kwenye mashindano ya Uwezo.
Nini?
Shikamoo baba.
Marahaba. Umetoka wapi?
Kwenye mashindano ya Uwezo.
Mashindano ya Uwezo eh?
Ndio.
Tuliongeaje mimi na wewe?
Au ulisema nishiriki vitu hivyo?
Leo ni Jumamosi na unafanya mambo ya kishaitani. Eh? Tuasa nimpigie mwalimu wako nimueleze ujinga wako.
Na nilikuona wakati unamwangalia wewe na Msuva.
Eh, halo mwalimu. Hakuna cha salamu hapa. Tuliongeaje mimi na wewe kuhusu mwanangu? Eh? Mambo ya Uwezo yanahusianaje na masomo yake? Eh? Nishasema. Leo ni Jumamosi na nafanya mambo ya kishaitani. Sitaki. Chuba state ya kuu. Je, tokeni hapa. Naye, kaniletee maji. Eti ujinga ujinga mimi hapa. Unanipotezea muda wangu.
Wanafunzi, mbona leo mmetulia sana? Mnaonekana mmeshajielewa wanafunzi wangu. Mnakumbuka jana tulichosoma, si mnaelewa? Mnakumbuka?
Ndio.
Mnakumbuka? Mnasoma alafu wanafunzi shule hii mshachukulia michezo. Yaani mtu unaenda kwenye michezo, amsome tukaambia media mnakimbia. Mnakimbia kwa nini? Mnakimbia kwa nini? Eh? Wewe jana ulikuwa wapi wewe mtoto? Wewe mtoto, mimi napata shida na baba yako, babako ananipigia simu na laumu ulikuwa wapi wewe?
Niko kwenye michezo.
Michezo inakusaidia nini wewe? Inakusaidia nini mtoto wa kike? Kaka yako kuimba imba. Wewe michezo itakusaidia nini mtoto wa kike? Baada usome unataka nini wewe? Wewe wenzako umeona wapo mbele, wewe upo nyuma. Sasa wenzako hawa washapita yani. Topic nishamaliza, sifundishi tena, umesikia? Na leo sifundishi, nishagairi, ushanichafua, ushanichafua. Si ushanichafua wewe. Mtoto gani wewe? Mwangalie.
Seti, usikate tamaa, chukua hatua, onyesha uwezo.
Mke wangu, naona umeniita.
Nimekuita. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba biashara sasa hivi inaendelea vizuri.
Ah. Najitahidi mke wangu. Nitakufungulia duka supermarket pale nini? Si unajua?
Sawa.
Sawa. Naona muda umeenda. He. He.
Seti mwanangu, imekuwaje? Mgongo. Umekuwaje?
Unaniangalia nini? Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Mwenyezi Mungu atusaidia sana, umevunjika kono lako hilo.
Sasa ndo maneno gani hayo?
Ndio, kwa sababu nilikataza mwanangu asicheze mpira, wewe ukasapoti ujinga.
Yaani unaacha kumpa mwanao moyo kuona kwamba hapa ameumia, alafu unaanza kumkandia. Sasa ndo maneno gani? Hivi unajua uchungu wa mwana wewe? Unaujua? Uchungu wa mwana ujuae mzazi ambaye ni mama yake. Wewe usikaelewa chochote.
Ah, uchungu. Uchungu. Chukueni mibegi yenu ya mkachunguke mbele. Tokeni, mnajazia kunguni. Tokeni, nywele chafu.
Shuba State Yakub.
Mama, nenda kamletea mama maji. Mama.
Mama una nini?
Wanangu, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuwapambania, lakini sasa muda wangu naona umefika. Kwa hiyo naomba msisahau kuchukua hatua kuonyesha uwezo.
Mama, mama usiondoke mama. Mama.
Siku zinakwenda na hatupati jibu, maradhi nayo hayana matibabu. Huku Seti naye shuleni kapewa adhabu. Sasa inapita mwezi hatupati jawabu. Nikiangalia mama nakosa la kufanya. Mama, laiti angekwepo baba yasingetokea. Yenyewe tunuka mvua ikinyesha jaramba, yani kukimbizana. Mazonge baba wanao shida tumezoea, kokwa kiuno baba za bwebwea, kulala njaa mazoea, wasakatonge.
Pamoja na changamoto zote nilizopitia, Seti Tupatupa nimekuwa mchezaji bora wa mpira wa miguu. Nilichukua hatua na kuonesha uwezo.
Ndugu mpenzi mtazamaji, hata wewe unaweza ukachukua hatua na kuonesha uwezo. Na usisahau matangazo haya yanaletwa kwenu kwa hisani wa Great Hope Foundation. Asante.